Amina alichonambia mama kuwa undugu ni kufana, sio kufanana. Nimewashitukia kila kitu wakifanya.
Na utateseka maisha yako yote. Wewe si umeendekeza tamaa, utateseka maisha yako yote.
Nini hasa unakitaka kwenye maisha yangu? Ingali nilikuua mwenyewe kwa mikono yangu na nikakuzika mwenyewe, nikakufukia. Nini unakitafuta kwenye maisha yangu?
Mimi hakuna kingine ninachotafuta kwenye maisha yako, lakini ninachotafuta ni haki tu.
Haki utaipata wapi wakati ushakufa? Hebu rudi mizimuni bwana. Nini unakitaka? Siwezi kukuogopa, maana wewe ushakufa kitambo. Ushakufa.
Wewe unasemaje? Na hapo bado, huo ni mfano tu. Utateseka maisha yako yote.
Jamani ndugu lawama, jamani ndugu lawama, jamani ndugu lawama.
Asante Mungu. Bwana Yesu asifiwe mchungaji.
Amina. Za kwako mama?
Salama.
Kwema?
Kwema mchungaji.
Ya, za siku.
Ni nzuri mchungaji na
Mama, unasumbuliwa na nini wakati maandiko yanasema kiungo kichochote kinachokusumbua kata tupa?
Baby. Nakuomba mara moja mama mtu.
Mpenzi wangu. Mwabuba wangu.
Baby.
Niambie.
Wow. Naona raha mwenyewe. Naona raha mwenyewe.
Bwana mpenzi wangu unafuraha sana.
Leo siku ya maajabu sana. Hey, leo maokoto sasampa.
Wewe. Sasa mpenzi.
Leo dalala naingia na bosi watu, unajua tena mama mtu. Baada ya kumaliza kuuza hii nyumba, nataka nikufanyie bonge la surprise.
Nini kinachokusumbua dunia hii wakati vitu vyote vimeumbwa na Mungu?
Sasa mchungaji, hapo kwenye kukata na kutupa hapo ndo nataka unisaidie. Je, ni kukata na kutupa ama ni vitu vya kushauriana pengine vinahitaji maombezi, maana si madogo ndio nayo.
Ya, twende, kuna mahali hapo patulivu, twende ukanieleze shida zako. Unajua sisi watumishi tupo kwa ajili ya kutatua matatizo kama haya.
Nikufanyeje hata siri nikufanyeje?
Nipende tu mama.
Mama tu.
Odi.
Karibu mzee. Karibu sana. Sio kwa nyumbani. Kwani unarudi nyuma ndugu yangu? Hapa nyumbani kwako. Karibu sana.
Karibuni jamani wageni.
Mambo. Uko poa kabisa. Karibu sana.
Zima habari.
Sasa waje. Karibu sana. Karibu sana. Karibu sana. Karibu kai.
Hapa mimi nadhani sikai, ila kama mnavyojua maelekezo yangu nadhani ni
Sijakuelewa kitu unachokimaanisha. Maana fuga nini kinachomaanisha?
Sikiliza tajiri. Ule mpango wetu tuliongea tuwenye ndio huyo hapa hivi. Kwa hiyo nimekuletea
Ya, bila shaka
mwelekeze ile issue yetu.
Kwamba wewe ndio bosi wa kununua nyumba yangu.
Huyu ndo tajiri unamwonaje? Si unaona kapoa cheni kali nini? Kwa hiyo ni wewe
Karibu sana tajiri.
Asante sana.
Karibu sana.
Karibu shemeji, karibu, karibu sana.
Asante sana shehe.
Tunakukaribisha.
Nadhani kwa kuwa hapa tuko nje kidogo na location kelele zimepungua, unaweza ukaeleza shida yako nikakuelewa.
Asante mchungaji.
Ah, ubarikiwe sana.
Shida yangu ni mtoto wangu.
Oh.
Mwanangu nimekuwa simuelewi. Amekuwa anapiga makelele, anakimbia mwenyewe peke yake, analalamika hajaua, hajaua. Kwa hiyo shida yangu kubwa, natamani nimlete kwenye ibada apate maombezi, maana ni muda sasa simuelewi.
Oh. Haleluya. Shida ni mwanao.
Ndio.
Unajua
Jumba langu lote ni. Na tukiachana na jumba kuna nafasi kubwa, ndizi nyingi.
Ya.
Una uwezo wa kufuga mifugo yoyote unayotaka.
mwenyewe tunajionea hapa.
Mabanda yale kule mifugo saka kuku, yaani vitu mbalimbali. Yaani kule chini kuna mabanda hadi ya ng'ombe. Yaani ni nyie tu, eneo kubwa sana.
Unajua mimi kama mimi hii nyumba kwanza nishalizika nayo. Kutokana na kwamba nyumba iko very very clear kabisa kwa kila kitu.
Ungezunguka sasa tulione vitu vyetu.
Ya, kama hautojali bosi.
Hamna shida, dalali tayari maagizo anayo.
Sawa sawa.
Maana mimi nimezunguka nikurahisishe na wewe, lakini lazima uzunguke kidogo.
Sawa sawa.
Nikubebe sijui mpenzi wangu.
Inatosha mama, inatosha. Huo ndio muda unaokota.
neno la Bwana linasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwanza kabisa, kama shida ni mwanao na shida anakimbia kimbia, hiyo mara nyingi kuna kitu kimoja kinaitwa supernatural power, yani misuse power zinazotokea tokea maishani. So nadhani huyu mwanao kama anakimbia kimbia bila sababu, yani kuna vitu viwili sawa, aidha kuna nguvu za giza zinamwandama au kuna Roho wa Mungu ananiambia kuna kitu kajihusisha hapo.
Hivyo tutakuwa tunakula ndizi hapa kidogo.
Eh, ndizi zipo. Yaani hapo
Okay bosi. Mimi nimeridhika. Kwa gharama yoyote ile mimi nitaichukua.
Nahitaji milioni 60 ambazo hazijapungua hata senti moja. Na hivyo tunakata kupita pale kwenye ile nguzo, ile nafasi ya kule. Kama utaongeza milioni 40 nakupa sehemu moja. Yaani jumla nataka milioni 100. Kama utakuwa tayari basi mimi nakuuzia bila shaka.
Sekunde chache kidogo.
Hamna shida bosi. Chuga. Hongera sana Chuga.
Nashukuru sana tajiri.
asante sana shemeji kwa kutuletea mteja. Yaani nimefurahi sana shemeji yangu. Yaani nakushukuru.
Kama kuna kitu kajihusisha, unaona, si unajua ni kijana eh?
Ndio, ni kijana.
Ya, naona katika ulimwengu wa roho, naona katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo kama kuna kitu alishai kukifanya inaweza kuasili kidogo. Kwa hiyo naomba mlete kwanza ibadani nipate kumuona. Nikimuona nitajua namna ya kumsaidia, nitajua namna ya kumsaidia. Sawa.
Nashukuru mchungaji kwa sababu imani yangu kubwa ni kwamba atakaa sawa.
Au barikiwe sana, barikiwe sana.
Amina mchungaji.
Amina sana.
Asante.
Ah, haleluya.
Amina.
Amina.
Nina njaa sana lakini sio kileo. Hapana. Huu urithi nilioachiwa na mama. Hivyo nataka kuuza kwa pesa ambao hata mama na baba walipo hawatosononeka.
Bado moja tu, bado moja tu.
Hiyo moja ndio nataka.
Basi.
Anyway, sikilizeni. Sitaki tena tuchoshane akili.
Nakugea 150 kabisa. Ila niachie na kipande kile kule kabisa.
Sio mpenzi.
Baby, mbona unapapara na pesa? Vitu vya kawaida.
Mpenzi mpe jamani baby.
Unaonaje tajiri mmemgengea pembeni mkamaliza alafu
Dalali choo. Hebu ngoja kwanza niache kwa muda kidogo. Hii ni pesa ambayo inazungumziwa mke wangu. Nina imani ya kwamba mimi nitafanya biashara na huyu bosi, mambo yataenda vizuri.
Sawa basi.
Ondoa shaka, ila punguza papo.
Sawa. Sawa mpenzi. Lakini jitahidi muongee. Hebu dalali mshawishi vizuri.
Mwambie bosi wako ongeze hata hiyo moja iwe 160, na wewe upate chochote kitu, au upate kula, utaki kula huko.
Kama unavyoona yaani miradi yenyewe kuna mipapai, kuna matembele, yaani
Sasa dalali gani unakaa
unajua magazeti haya.
enjoy.
kizembe?
Hata
Dalali unakaa kizembe namna hii, ili wewe nakupa nini mimi?
Nisamee kwa hilo tajiri.
Mwambie aweke moja.
Nalijua hilo tajiri.
I say. Hey. Da! Matunda ya Mungu hayo, uumbaji huo. Kazi ya Bwana haina makosa. Karibu kanisani.
yaani hapo unanikosha.
Mwambie afungue akaunti yake sasa hivi. Namtumia kiasi cha milioni 70.
Binti,
Abe. Shikamoo babu. Abe babu.
mjukuu wangu, tamaa haijawahi kumfikisha mtu anapohitaji kufika.
Babu unasemaje? Mzee, tamaa. Sasa tamaa gani? Ah, babu wengine sijui wamevurugwa. Tamaa.
Yaani nyie wanaume ndio maana watu tunawakataa tu. Mkisha kuzalisha amhudumii tena watoto wenu. Mnaringa kweli yani. Majukumu yote mnatuachia sisi. Subiri nitakupigia baadaye. Mama Lina.
Hii jamani,
Wewe mwanamke. Jamani rafiki yangu, nimefurahi kuona.
niambie. Hata mi nimefurahi sana.
Ni miaka mingi sana hatujaonana. Na ulienda wapi?
He, mi nipo tu rafiki yangu, taenda wapi? Nipo tu.
Ila nikupe pole. Maana msiba wa mumeo nilihudhuria, lakini cha kushangaza sasa sikukuona. Nimezunguka hiyo nyumba na kutafuta, sikukutia machoni hata kidogo. Ulikuwa wapi?
Mi nilikuwepo tu, nilifungiwa ndani kwa ajili ya Eda.
Ndani wapi? Mimi niliomba ruhusa ya kukuona, nilikusaka kila kona, unavyojua nilivyokuwa na hamu ya kukuona miaka yote sijawahi kukuona, lakini sikukuona.
Ndugu yangu, mengine tuyaache, hata usichimbue sana, acha jinsi yalivyo.
Unaficha nini?
Watu wengine bwana, kazi kuchimba chimba maisha ya watu yanakuhusu. Kwenda zako tena wewe.
Ai, cha kuringia huna. Mwanamke yenyewe una nuksi tele, kila unapolewa wanaume wanakufa. Kaa chau yako. Hii. Yako hayo.
Bado kuna kawaka mpenzi.
Tulia. Nimekwambia kwamba mpenzi, nitakufanyia surprise.
Kweli.
Yaani lazima uenjoy. Yaani lazima ule. Tulia. Geuka namna hii.
Ah.
Moja, mbili, tatu. Moja, mbili, tatu.
Mpenzi, je, unanifurahisha sana.
Ndio kubeba. Mpenzi wangu. Sijui niseme nini.
Wewe jisikie uko nyumbani.
Sijui kila siku nanishangaza, niwe kama Bwana Yesu anavyoshangaza watu wake.
Yaani hapa bado hujasema.
Naviona mpenzi.
Hapa kabla toto ajaja
Atakuja, atakuja. Nitakuzalia watoto wengi,
nyumba yake hii.
Na nitakuzalia watoto wengi wewe, usijali.
Hapa ndo mahala pa kupatia msosi. Kabati la vyombo kama zote, friji kama zote. Mimi ndo lechu lechu.
Jamani mpenzi. Mpenzi wangu njoo kubebe.
Utaniweza?
Ila napenda kunywa tangawizi kama hivyo sababu
Hasa kama kitu baridi, alafu kifua.
Kifua.
Chumvi yako.
Aya.
Babu, shikamoo.
Ya, jambo.
Jambo.
Karibu.
Asante. Babu, kuna chumvi ya mawe?
Chumvi ya mawe hamna.
Aya, asante.
Mjukuu wangu,
Naam babu. Shikamoo.
mjukuu wangu, wewe ni kijana mwenye bidii sana na unayejituma, na vijana wengi wengi wanatamani kuwa kama wewe, lakini njia zao na tamaa ya mali wameshindwa kufikia malengo kama yako. Hilo unaloliwaza kichwani mwako huenda likawa ni kweli kabisa, lakini nikukumbushe na nikwambie, kuna kidudu mtu kaingia kwenye familia yako na lakini
Lakini nini babu? Lakini nini babu? Babu, nakuomba uje unieleweshe. Mzee wangu. Babu. Kidudu mtu. Kama kuna kitu, kama kitu hakiko sawa. Ah, babu. Acha nikuache mzee wangu.
Sawa.